Hatutapotea.
Yeah.
Japokuwa wajinga, hatutapotea. Japokuwa wajinga, hatutapotea. Taratibu mambo yalianza.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Isaya 35 mstari ni ule wa 8, 9 na 10, na nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itakuwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo patakuwa na njia, simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali watakombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba na kufurahi, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na furaha zitakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatufundisha kwamba neno la Mungu linapokuwa ndani mwako, utaonekana kuwa uko mjinga, utaonekana kuwa ambaye unaenda kinyume na maisha, unaenda kinyume na watu wengine. Lakini ndivyo neno la Mungu litakuwa umesimama kwa neno la Mungu, naye Mungu atakupigania japokuwa watakuona mjinga, japokuwa watakuona haufai, lakini wewe simama, maana njia hiyo itakuwa ni njia kuu, nayo itaitwa njia ya utakatifu. Hiyo njia utakayokuwa unapitia, ni kweli watu watasema ni njia wewe ni mjinga, ni kwamba watu wataona kwamba una mjinga, maana japo wasafirio katika njia hiyo wataonekana kuwa ni wajinga, japokuwa wataonekana kuwa ni wajinga, hawatapotea katika njia hiyo. Kwa maana unapopitia katika njia hiyo utaonekana kwamba wewe ni mjinga, utaonekana kwamba wewe hufai, lakini kusema ukweli utakuwa unapita katika njia iliyo sahihi, utaonekana unapita katika njia yenye ambayo ni njia iendayo uzimani, nawe utasimama, nawe hautaweza kukumbwa na mnyama mkali, maana ulinzi wa Mungu utakuwa juu yako, maana ulinzi wa Bwana utakuwa juu ya maisha yako. Utasimama na Kristo, haijalishi unapitia katika hali gani, haijalishi unapitia katika magumu gani, wewe simama na Mungu, mtetee Mungu katika hali ulio, mpiganie Mungu. Usikubali kutekwa na mambo ya dunia, usikubali kufanywa kwamba wewe ni unajua sana, lakini kwamba kaa chini ya mbawa za Mungu. Sikiliza neno la Mungu linasema nini. Sikiliza neno la Mungu linataka vipi. Kaa katika haki, kaa katika hali ya unyenyekevu. Naye Mungu atasimama na wewe, atakupigania hata kama unapitia katika hali ngumu kiasi gani. Usimwache Mungu kwa sababu ya shida ulionayo. Usimwache Mungu kwa sababu ya hali ulionayo. Usimwache Mungu kwa sababu ya ugonjwa ulionao. Umekuwa mgonjwa kwa siku nyingi, unauliza, hivi mimi nitaweza kupona kweli? Mbona nimekaa sana, nimeombewa na watumishi tofauti. Hapana, wewe muamini Yesu, usiamini watumishi. Wewe muamini Yesu. Sema mimi nimeshaombewa na ninajua Yesu atakuja ataniponya kwa wakati wake. Simama na Mungu, japokuwa utaonekana uko mjinga, japokuwa utaonekana hauna maana, utaonekana kwamba akili imepunguka, lakini wewe unasimama na Mungu. Unasema ni kweli madaktari wamesema ya kwamba ugonjwa huu hauwezi kupona, ila mimi ninajua yuko Mungu aliye mtuma mwanawe Yesu Kristo kwa ajili yangu, na ninajua kwamba nitapona. Ninajua kwamba hali hii ni ya kibinadamu, lakini mimi nina Yesu, nitapona kwa uwezo wa Mungu. Na utaona Mungu atakavyokupigania, utaona Mungu atakavyokushindia katika hali yoyote unayopitia. Usimwache Mungu, simama na yeye, naye atakuwa kimbilio la maisha yako. Mungu akubariki mpaka kipindi kingine. Shalom.